Tokea Mombasa, Kenya. Mimi shabiki wa Yanga kindakindaki.
Bwana, Yanga imekusafirisha na gari yako mpaka Mkwakwani hapa jijini Tanga bwana.
Yaani Kenya tu Tanzania, Tanga.
Bwana, hii mechi ya kimataifa eh?
Kabisa. Yanga ni timu ambayo naikubali. We mwenyewe ukiangalia hamasa, uzalendo upo mwingi, ndio maana pia sisi upande wa kule tunavutiwa na mpira wa Tanzania. Ndio.
Na bwana, mimi nataka nijue mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Simba Sports Club nchini Kenya, wapi wengi ambapo wako wengi?
Hiyo bila kufikiria sana, 80% ya Wakenya ambao wanafuatilia mpira wa Tanzania ni Young Africans.
Ah, bwana.
Young Africans. Ukienda Mombasa, ukijaliwa nafasi, jezi ambayo utaona inavaliwa sana ni ya Young Africans.
Kwa nini Yanga?
Nyekundu nyekundu hakuna.
Yaani kwa nini Yanga yani?
Nadhani kwa sababu ya mashabiki wenyewe wanajitoa. Mashabiki wenyewe wanajitoa. Kwa hivyo pia sisi tunavutiwa. Tunapenda ni unajoin watu ambao pia wakiwa na jambo lao wanajitoa kwa nguvu. Ndio maana niko hapa.
Bana, mashabiki wengi wa Kenya inaonekana mnafuatilia sana mpira wa Ulaya. Kwa nini wewe kimekuvutia kufuatilia mpira wa Tanzania na kuwa shabiki wa Yanga?
Mimi ni Mwafrika bana. Wajua kila mtu kuna jinsi ameweka mawazo yake, lakini kule tunasema we are Africans and Africa is our business. So kitu cha kwanza tuweke Afrika mbele. Ile mipira itusaidii. Umeona? Hata jana hivyo, okay, mimi ni Yanga, lakini pia jana wakati Simba inacheza na Berkane, mimi na support Simba kwa sababu ndio nchi ambayo iko karibu na mimi, na hiyo ina maana ni ishara ya uzalendo. Ina maana wale wakishinda hatufaidike, lakini Simba kidogo watasaidia pia ligi ipande juu na Tanzania ionekane yani hata kimataifa.
Kwa maombi yako jana yalikuwa ni Simba ashinde ile mechi.
Yeah. Hivyo hivyo sema wangeshinda pia wangetusumbua, lakini hivyo hivyo yani uzalendo kidogo inabidi tunauweka mbele.
Uzalendo huko unaumia.
Yaani una support lakini unaumia, unajua pa wakishinda jamaa leo jambo letu Mkwakwani hatutakuwa na amani.
Ukipima ukubwa wa Mashemeji Dabi na dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, unaonaje na utofauti ni upi?
Ile si ardhi na bingu bana. Ile ni ardhi na bingu, huwezi linganisha Mashemeji dabi ya Kenya na Kariakoo dabi ama Mzizima dabi, Dar es Salaam huwezi linganisha. Huku watu wanapenda mpira. Watu wanasupport jambo lao, na sio tu kwenye mpira, hata kwenye mziki. Mziki wa Tanzania unasikika, unaenda mbali. Tanzania watu wanapenda homegrown. Wana consume home products. Si kama kule kidogo tumekuwa brainwashed. Ndio maana tunafuatilia mambo ya nje sana. Ila kwa Tanzania ni kiukweli watu wanapenda kukula cha nyumbani. Kukuza na kukula cha nyumbani. Ndio maana inasababisha mziki wa hapa, mpira, soka ya Tanzania inaenda mbali.